Chama cha wadau wa utalii mkoani Arusha ambacho kimekuwa kikiwakusanya watu mbalimbali wakiwemo waongoza utalii pamoja na watu wote ambao wanafanya shughuli za utalii wamekutana kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi wao watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 3 na kujadili masuala mbalimbali. Na moja ya jambo ambalo limeibuka ni pamoja na kuwasamehe watu wawili ambao walichangiwa rambirambi ya shilingi milioni 2,400,000 kwa ajili ya wenza wao ambao walifariki dunia na kisha kuchukua fedha hizo kama rambirambi, na baada ya kufanya hivyo inaelezwa kwamba walitoweka na kutojihusisha tena na chama hicho. Kwa mujibu wa wadau ambao wamechangia katika mkutano huo, wamewasamehe na kusema kwamba hawatawafikisha tena mahakamani kutokana na katiba ya chama hicho kutokutambua jambo hilo la kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria, huku ikiwataka wadau wengine ambao wamebaki katika chama hicho kuendelea kusimamia sheria pamoja na utaratibu uliowekwa na chama hicho. AyoTV pamoja na millardayo.com tumezungumza na Severin almaarufu kama Duma ambaye ameeleza mipango ya chama hicho na kueleza kuhusiana na tukio hilo ambalo lililotokea na kuzua sintofahamu.
Kwa jina naitwa Severin Ignas almaarufu Duma, ni katibu mtendaji wa Tour Guides Society ambao tulikuwa na mkutano hapa leo. Chama chetu kina wanachama takriban 120, lakini ambao wanajitoa, yaani wanajizatiti kwamba ni wanachama hai ni 109 mpaka sasa. Na leo ilikuwa ni siku ya mkutano mkuu wa kikatiba na tumefanya na uchaguzi. Namshukuru Mungu, wanachama wameonyesha imani, wamerudisha kwenye nafasi yangu pamoja na mwenyekiti. Wengine watatu wamekuwa ni wapya na tuna jukumu la kusogeza hii taasisi mbele. Ni ukweli kwamba kwenye jamii kuna changamoto. Kuna baadhi ya wanachama kama wawili kama sio watatu waliwahi kuchangiwa walivyopata matatizo kiasi cha shilingi milioni 1,200,000 kila mmoja. Bahati mbaya baada ya kuchukua fedha hizo zikaenda zikawasaidia, wakakimbia wakakiacha chama. Kwa hiyo umekuwa ni mjadala mkubwa sana kwenye mkutano wa leo kwamba tunachukua jukumu gani kuhakikisha kwamba hawa watu angalau wanarejesha, lakini kwa mujibu wa katiba hatuna hicho kipengele. Kwa hiyo tunajaribu kuona, ila kikubwa ni kutoa elimu ili watu wajitambue, kwa sababu matatizo hayatakiwi, ila ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo kimsingi mtu anayesaidiwa alafu akakimbia anapaswa aone aibu kwamba yeye hajajitambua.
Mliwachangia walifiwa na watu gani?
Mmoja ya kimsingi wote walifiwa na wenzi wao, walikuwa wamefiwa na wenzi wao.
Na baada ya kuwachangia tu wakakimbia.
Yes, hawakurudi tena.
Lengo lao ilikuwa ni kukaa kwenye kikundi kwenye chama kwa ajili ya kujinufaisha au mlibaini nini?
Swali gumu kimsingi, moyo wa mtu ni kichaka, lakini kwa walilolifanya nadhani majibu yako wazi. Yeah.
Tumesikia watu walipendekeza mwaburuze mahakamani.
Ni kweli, ila sasa mimi ni muumini wa katiba. Watu wanachama walitaka hivyo kwa sababu walitaka watu tuone tuchukue hatua, kwa sababu wenzako wamekuchangia alafu unachukua fedha zao unapotea, inakuwa sio jambo jema. Ila kwa mujibu wa katiba hicho kipengele hakipo. Kwa hiyo tumeona tutumie busara zaidi, tutaendelea kuzungumza nao japo hatuoni mwanga kwamba wanaweza karudi, kwa sababu hata wakirudi sasa hivi fedha ambazo watakuwa wanadaiwa ni nyingi sana, hatudhani kama wanaweza tumeshakusanya zaidi ya milioni 83 na tumetumia milioni kama 61.2, na tuna mwanachama mmoja ambaye amefariki juzi, tunatarajia kumzika Jumanne, na yeye tutaenda na yeye na rambirambi yake, na tunataka tutoke hatua hiyo twende sasa kuzungumza zaidi kuhusu swala la maendeleo, kwa sababu umri unakwenda na ukiangalia wanachama wetu wengi ni watu wa umri wa kati. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mazingira ya kuwashauri ili tuweze kutengeneza kesho iliyo bora zaidi kwa ajili ya sisi ambao ni wadau wa utalii.
Kwa jina naitwa Ben Hadad Maliti au kwa kifupi Ben Maliti, ni mwenyekiti wa TGS au Tour Guide Society ambaye ni chama cha watu wote au wadau wanaojishughulisha na mambo ya utalii, ikiwa ni pamoja na waongoza utalii upande wa safari, ni driver guides, wapanda milima wanaongoza utalii upande wa kupanda milima. Ni mkutano wetu leo, ni siku ya mkutano wetu wa kikatiba ambao basi huwa tunafanya mara moja kila mwaka, na mara nyingi huwa tunafanya mwisho wa mwaka ikiwa ni mwezi wa 11, lakini mwaka jana tukufanikiwa kufanya, tukaisogeza na tukafanya mwezi wa 4. Ni low season ambao watu wengi kipindi cha utalii unakuta wamepumzika kwa sababu ya mvua, kwa hiyo watu wengi wanapatikana. Kwa hiyo ndio kipindi tukafanya kama leo ambayo Pia kina faida kwetu, na ndio tumefanikiwa kufanya hivyo.
Mmekutanisha watu wangapi na ajenda kubwa zilikuwa ni?
Kwa leo tumekutana watu 60 kati ya wanachama wetu waliokutana leo, na katika agenda ambazo tulikuwa tunafanya leo, agenda ya kwanza mbali na utambulisho, tulikuwa tuna wageni. Tulialika wageni kutoka NMB Benki ambao walikuwa wanatufundisha na kutuelekeza na kutupa semina ndio kuhusu mambo ya bima, ambaye katika kazi yetu pia ni muhimu kuwa na hizo bima ambao wametutajia pale, ya majanga, ya maafa na bima za afya. Alafu pia tulikuwa na mmoja wa bodi ya wadhamini ambao tuliwaalika pia, wengine walishindwa kuja na mmoja wao alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwatambulisha na kuongea nao na kutupa neno kidogo. Na agenda nyingine ilikuwa basi ni kupitia yale ambayo tulijadili kipindi kilichopita na utekelezaji wake na maazimio wapi tumefanikiwa na wapi tumefeli na kujua tunafanyaje. Na baadaye kulikuwa na maswali, na baada ya hapo basi tukawa na uchaguzi kikatiba, kwa sababu ilikuwa leo ni siku ya uchaguzi pia kikatiba ya kuchagua wale viongozi watano, na tumefanikiwa kufanya hivyo.